Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Leo bana nimekuletea kipindi kile upendacho cha football and sport entertainment. Basi kama wewe ni mpendaji wa mpira, basi chukua kinywaji chako ili tuwe pamoja kufuatilia mpira wa Future na Super Eagle. Hapa ni Dzaleka Ground ambapo kulikuwa game ya Future na Super Eagle. Na basi nisipokimbia mbali sana nikwambie kwanza result ilikuwa ni 1-0. Future ime lose and Super Eagle ime winner. Basi kama wewe ni shabiki wa mpira, hii ni update yako ambayo imepatikana hapa kambini Dzaleka. Basi kaa nasi punde punde tutakuwa tunakupatia update zote za mpira hapa kambini Dzaleka. Kama ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau like, subscribe for you to be the first to get our notification, ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, basi turn the bell of notification. Ebane, hii mpira ilikuwa ni Super Eagle na Future, ila kwa masikitiko zaidi Future, cause mtu wote anajua Future ni timu kubwa hapa kambini, basi Future hapo ime lose, imeanguka. Basi punde punde nitakuwa nikikupatia update zote za mpira hapa kambini Dzaleka. Uwe nasi, usisahau ku like, subscribe ili uwe kupata notification zote za mpira hapa kambini Dzaleka. Basi vijana wanapojiandaa kuingia kwenye bonanza ambayo imeandikiwa na Fikiri, basi vijana naona wanaanza kujipush sana na kambini mpira inapanda sana. Toka hapo hewani kambini mpira ulikuwa nguvu wakati tulikuwepo na timu kama Ajax ya Madrid, tulikuwepo na Future, tulikuwepo na Uvra Sport, tulikuwepo na Dzaleka Select. Kuna matimu fulani fulani ambazo nyie mnaweza mkazikumbuka, hata mimi nimezisahaulika. Ili kama wewe unaikumbuka basi comment au usisahau kuandika hapo kwenye comment section ili upate kunikumbusha. Basi hii ilikuwa ni friendly league ambayo imechezeka hapo ya uwanjani wa kambini Dzaleka. Basi ulikuwa nami your boy STON, namaanisha mtangazaji wako mkongwe Stone, ambaye nilikwenda kukupatia update ya mpira hapa kambini Dzaleka, na hiyo ni Future pamoja na Super Eagle, na Super Eagle imebonyeza kimoja Future. Basi stay tuned, stay with us ili tuwe tunakupatia update zote za hapa kambini kwetu. Sasa tukiendelea na haya mambo, nilikuwa nikiona mpira ulikuwa mzuri, na mnajua sisi sote ni mashabiki wa mpira, siwezi nikawa ngambo ya mtu cause kulikuwa hakuna timu yangu. Basi kama unajua ngambo yako iko hapo, basi dondosha comment hapo chini utuambie unaonaje mpira umeendaje, ama kama ulikuwepo basi usihofu, utudondoshie tu tuambie imekuwaje huko. Ebane, mpira kambini hapa ndo ni moto bro. Unajua na kambini watu wengi huwa wanakosa vya kufanya, wakikuwa muda kama na siku ya posho, siku ya Mungu ya Ijumaa ama Jumapili, huwa watu wanakimbilia uwanjani ili waone nini yanaendelea, na watu huwa wanaenda kupoteza muda. Basi na wewe kama unakosa cha kupotezea muda, karibuni hapa uwanjani kwa kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili huwa kunakuwa mazoezi ama mpira ama mchuano. Basi ni mpira wa Super Eagle pamoja na Future walichuana hapo siku ya Mungu. Sasa basi kaa nasi ili uwe unapata update zote za Alobo Vibes TV. Ulikuwa nami your boy STON, na nyuma ya kamera ulikuwa na my boy Teo File, kusipo msahau LJ my bro uptown. So stay tuned, stay with us. Dzaleka iko na moto kwa sasa, na kila mtu anajiandaa kuwapatia burudani. Kila timu inajiandaa kupeleka burudani mwaka huu, kwa mwaka huu kuna ligi nyingi, bonanza nyingi sana zitakuwa kwenda kuchezeka hapo kambini. Basi stay tuned, stay with us, twende tukupatie update zote ambazo unazipenda, na kama kuna kipindi ambacho unakitafuta ama una hamu kiwe kinapatikana hapa kwenye Alobo Vibes TV, basi andika kwenye comment section ili tuwe tunajua ni kipindi gani ambacho mshabiki wetu ama fans wetu anakitaka na anakipenda sana. Hii ni Sport and entertainment. So stay tuned, stay with us. Ulikuwa nami your boy STON and this is Alobo Vibe TV. Basi acha nikuache, punde si punde nitakwenda kupatia update zingine za kuhusu mpira ama unasema sport hapa kambini Dzaleka. Ulikuwa nami your boy STON and this is Alobo Vibe TV. So stay tuned, stay with us. Nikisema stay tuned namaanisha kaa nafe, nikisema stay with us namaanisha uwe nafe. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki kwa support yako kwa ajili ya Alobo Vibe. Ni fahari yetu sote, bila wewe hatuna kitu. Wewe ni muhimu kwetu, basi kaa nafe, tutakuwa tunakupata update zote za kupatikana hapa kambini kwetu Dzaleka Malawi. Basi leo ilikuwa ni update ya Future na Super Eagles waliochuana hapo kwenye Dzaleka ground, na ndio maana tumesema acha tupate update kama kawaida. Basi kaa nafe, mambo sio marefu, soon tutaku update tena. Usihofu, kaa nami your boy STON, na nyuma ya kamera tulikuwa naye my boy Teofile ambaye ameenda kutuburudisha mchana wa leo. Asante sana na Mungu awabariki. Chao.